Kilimo Endelevu na Grace Gumato.
Ujambo msikilizaji, karibu katika vidokezo vyetu vya kilimo endelevu. Leo tutazungumzia kilimo bora cha bilinganya. Bilinganya imo katika jamii ya mimea inayohusisha nyanya, pilipili, viazi na kadhalika. Mboga hii ina viini, yani lishe muhimu kama vile madini aina ya chokaa na chuma, vitamin A, B na C, wanga, protein na maji. Mboga hii hutumika kutengeneza supu ama kama kiungo katika chakula mbalimbali. Vilevile huweza kuhifadhiwa kwa kukatakata vipande na kuweka kwenye jokofu.
Kilimo endelevu.
Je, unajua jinsi ya kupanda biringanya? Zao hii huhitaji hali ya joto la wastani, udongo wenye kina kirefu na rutuba ya kutosha na usiotuamisha maji. Kwa kawaida bilinganya hulimwa zaidi ya msimu mmoja, lakini katika nchi za kitropiki, yaani nchi ya joto, zao hili huliwa kwa msimu mmoja.
Kilimo endelevu.
Mbegu huoteshwa kwanza kwenye kitalu na baadaye mche huhamishwa shambani. Kabla ya kusia mbegu, tengeneza tuta lenye upana wa mita 1 na urefu wowote. Weka mbolea za asili kama vile samadi kiasi cha ndoo moja au mbili katika eneo la mita mraba 1.
Kilimo endelevu.
Siha mbegu kiasi cha gramu 2 mpaka 3, nusu kijiko cha chai chenye ujazo wa gramu 5 katika eneo hilo. Gramu 500 ya mbegu zinatosha kupandikiza katika eneo la hekta 1. Nafasi kati ya mstari na mstari iwe sentimita 10 hadi 15 na kina kiwe sentimita 1.5.
Kilimo endelevu.
Baada ya kusia mbegu, fukia na tandaza nyasi kavu na kisha mwagilia maji. Endelea kumwagilia kitalu kila siku asubuhi na jioni hadi mbegu zitakapoota.
Kilimo endelevu.
Mbegu huota baada ya siku 10 hadi 12. Weka mtandazo mara baada ya kupandikiza mche. Tandaza nyasi kavu. Mtandazo husaidia kuhifadhi unyevu, kuzuia magugu yasiote na huongeza rutuba ya udongo.
Kilimo endelevu.
Hakikisha shamba ni safi wakati wote ili kuzuia ushindani wa chakula, maji na mwanga kati ya mimea na magugu. Usafi wa shamba pia huondoa mficho ya wadudu waharibifu na kuzuia kuenea kwa magonjwa.
Kilimo endelevu.
Mbolea ya kukuzia aina ya SA huwekwa wiki 3 baada ya mimea kuanza kutoa maua. Kiasi cha gramu 3 hadi 5 huwekwa kuzungukia kila mche. Mbolea iwekwe katika umbali wa sentimita 5 mpaka 15 kutoka kwenye shina, hutegemea ukubwa wa mche. Hakikisha mbolea hauguzi mmea.
Kilimo endelevu.
Wiki 2 baada ya kupandikiza mche, kata sehemu ya juu ya mmea, yani kilele, kama umepanda aina ndefu ya biringanya. Hii itasaidia kupata matawi matatu hadi manne. Matawi yakizidi manne yaondolewe ili kupata mazao mengi na bora.
Kilimo endelevu.
Zao ya bilinganya hustawi vizuri likipata maji ya kutosha. Umwagiliaji ufanyike kila siku asubuhi na jioni kutengeneza hali ya hewa.
Kilimo endelevu.
Bilinganya huanza kutoa matunda yaliyokomaa baada ya miezi 2 hadi 3 tangu kupandikiza. Uvunaji huendelea kwa muda wa zaidi ya miezi 4 na hauna budi ufanyike mapema mara tu matunda yanapokomaa. Matunda yaliyokomaa sana hayafai kulimwa kwa sababu huwa na kambakamba na mbegu zilizokomaa.
Kilimo endelevu.
Vuna mara mbili au tatu kwa wiki kwa kutumia kisu kikali ili usiumize matunda. Kwa kawaida zao hili huzaa sana iwapo imetunzwa vizuri. Shamba lililotunzwa vizuri linaweza kutoa mavuno tani 50 hadi 60 kwa hekta. Hata hivyo, mavuno mengi hutegemea aina ya bilinganya, umwagiliaji na rutuba ya udongo.
Kilimo endelevu.
Kufikia hapo, mpenda msikilizaji, ndipo natamatisha vidokezo vya kilimo endelevu. Jina langu ni Grace Gumato.
Kilimo endelevu na Grace Gumato.